Mchezo ulikuwa mgumu sana, tulitarajia hili toka jana tunazungumza, nilikwambia hatutegemei kupata mechi nyepesi kutokana na ubora ambao Kagera Sugar wako nao, lakini pia fatigue ambayo inawasumbua wachezaji wa Young Africans. Yote ni factor ambazo ilitufanya tuone hii itakuwa mechi ngumu sana, lakini leo tumeamka asubuhi, hali ya hewa pia nayo ikawa sio rafiki, pitch ikawa na maji kwa sababu ya mvua ambayo imesha toka jana. Kwa hiyo tukawa tuna factor tatu ambazo zilitugia mashaka, pengine tutakuwa na mchezo mgumu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamepambana, wamejitoa kwa asilimia zaidi ya 100 kuhakikisha tunaondoka na alama tatu leo. Haikuwa mechi rahisi hata kidogo. Kagera najua baada ya mechi hii watakuwa wana mengi ya kujilaumu kwa sababu wali create nafasi nyingi, second half yote walichukua wao, timu ikawa ina fatigue Young Africans. Tukajaribu kucheza kwa nidhamu, tulianza na back 3, baadaye tukarudi kwenye back 4. Yote ni kutengeneza mazingira ya kuwa defensive wasije wakasawazisha lile bao. Kwa hiyo tuwapongeze Kagera kwa mchezo mzuri na niwapongeze sana wachezaji wa Young Africans kwa juhudi ambazo wamezionyesha kuhakikisha tunaondoka na alama tatu za CCM Kirumba.
Clement, mwalimu amemwamini mara yake ya kwanza anaanza, lakini pia ni anafunga goli lake la kwanza. Hii ina maana gani kwa mchezaji kama yule ambaye alikuwa under 20 amepanda tu, lakini anafanya vizuri,
Ule mtoto hujaona kama kuna Didier Drogba hivi? Ulikuwa unafuatilia hujaona?
ana balaa?
Ana Didier Drogba hivi ndio tunamjenga. Lakini ukimfuatilia mtu anayejua mpira ambaye ameona toka mashindano ya vijana yale, yule ni Drogba ambaye tunamtengeneza. Na hii nchi itakuja kujivunia kuwa na mshambuliaji hatari kama Clement. Ni mtu anayejua sana mpira. Lile goli kama ni mshambuliaji ambaye haandaliwi vizuri hawezi kufunga. Yule kijana anaandaliwa vizuri na yuko fit na ameweza kufunga bao ambalo limeifanya Young Africans imeondoka CCM Kirumba kwa furaha.
Unadhani kiwango chake na kujiamini kwake ni kutokana na yeye kuitwa mara kadhaa kwenye timu ya taifa na kufanya pia vizuri huko?
Siri ya kiwango chake ni uimara wa benchi la ufundi ambao tuko nalo. Alipandishwa na akapewa nafasi ya kujifunza kwanza kwa wachezaji wakubwa ambao wamewakuta, na leo nafasi imekuja, ameonyesha ni mtu ambaye anazingatia, ametumia nafasi yake, amefunga bao muhimu siku ya leo. Ni mchezo wake wa kwanza umkumbuki wa ligi na ni bao lake la kwanza anafunga. Sio mtu wa kawaida yule. Kuna watu wanalalamika timu zao hazina mastreka. Sisi tuna mastreka ambao hata wakitokea kwenye timu ya vijana bado wana balaa ndugu yangu.
Fiston Kalala Mayele alipata nafasi na wengi walitarajia atafunga, lakini alikosa.
Yeah.
Ilikuwa ni nafasi ya namna gani?
Ni vitu vya mpira, ni vitu vya mpira. Fiston we all know ni striker anayependa kufunga, ana muda mrefu hajafunga. Kwa hiyo anafanya jitihada za kuhakikisha anapata goli lake baada ya muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunaelewa, mashabiki wa Yanga wanaelewa, Fiston Mayele anapambana kuhakikisha anafunga goli lake. Sometimes mkaona kama angetakiwa apige pass na nini, lakini we all know kwamba strikers lazima uwe na quality zile za kuhakikisha wanapambana kufunga. What if angefunga magoli yote mawili leo? Tungeondoka na ushindi wa goli tatu. Kwa hiyo tunaelewa pressure ambayo anaipitia na yeye anaonyesha individual kuna effort anazifanya kuhakikisha anapata goli baada ya kukaa muda mrefu bila kufunga.
Mechi 9.